Kamishna wa polisi jamii nchini CP Faustine Shilogile, wakati akizungumza na maafisa wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali mkoani Arusha, amesema kuwa jeshi hilo kwa sasa limejipanga kuhakikisha linazuia matukio ya uhalifu kabla hayajatokea kwa kuwatumia wakaguzi wa polisi ambao wamepangwa katika kata zote nchini. CP Shilogile amebainisha kuwa hivi karibuni kumeibuka matukio ya mauaji na ya ukatili wa kijinsia, ambapo amesema sababu zikiwa ni pamoja na imani za kishirikina, migogoro ya ardhi pamoja na wivu wa mapenzi.
Kuna baadhi ya mikoa nayo tulikuwa na shida sana ya matukio haya ya mauaji, na sababu ziko tatu: ushirikina, migogoro ya ardhi, wivu wa mapenzi. Tuwape elimu hata ya kumwogopa Mungu. Wanauana kwa sababu gani kila siku? Pamoja na kuongea na wananchi, lakini kuna watu wa muhimu kwenye nini? Kwenye ile jamii, viongozi wa dini, wazee wa kimila na wazee maarufu. Na hao ni watu ambao wanajua mambo mengi, nao tusiweke pembeni, tuwashirikishe kwa karibu. Wakaguzi wangu wa kata, nyinyi ni watu muhimu sana kwenye kuzuia makosa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo, pamoja na kushukuru maelekezo na elimu walioipata kupitia kikao hicho, amesema kuwa jeshi hilo litakwenda kuboresha utendaji wake wa kazi, hali ambayo itapelekea kuwa na matokeo mazuri ndani ya taasisi na jamii yote kwa ujumla.
Afande, niahidi kwamba mimi pamoja na askari wa mkoa wa Arusha tumepokea maelekezo haya kwa utendaji na tunaamini kabisa hata katika kitengo cha ufuatiliaji wataona kuna mambo mengi sana ambayo yatakwenda kubadilika. Tumeanza kidogo, lakini kwa kasi hii ambayo mmetupatia tunaahidi kwamba tutaenda kwa kasi kubwa zaidi, kwa sababu kama mlivyotuelekeza afande, manufaa yanarudi kwetu. Awi basi afande, baada ya maelekezo hayo ambayo umetupatia, mimi niseme nashukuru sana, tunayafuatilia kwa utekelezaji na tutakuwa tunatoa mrejesho, lakini mrejesho mkubwa utakuwa unatoka kwenye jamii ambayo tunaihudumia.
Naibi Kadele Mabumba, meneja wa mradi wa taasisi ya Hanns Seidel ambao ni wadau wakubwa wa jeshi la polisi katika masuala ya amani na usalama, amebainisha kuwa taasisi hiyo imewapa mafunzo askari mbalimbali wa jeshi hilo na kuwataka kwenda kufuata maadili ya kazi ambayo yatapelekea kuwa na mafanikio katika kuzuia uhalifu.
Tumekwisha peleka maafisa wetu na askari kutoka ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya kujifunza hizo best practices kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuimplement community policing kwenye nchi yetu na kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo waadhiri wa vyuo vikuu wapo katika ziara ya kutembelea mikoa yote nchini kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja baina ya jeshi hilo, serikali na wananchi kuhusu umuhimu wa kushirikiana katika kufichua matukio ya uhalifu.